Kinanda ni muziki tayari, lakini pia tunaweza tukacombine mimi na kinanda ni muziki pamoja. Haleluya.
Amen.
Muziki ni sauti za binadamu au za ala za muziki au zote kwa pamoja zisikikazo kwa mpangilio maalum na kwa madhumuni maalum, kwa mfano burudani, kuonya na kadhalika. Muziki unaweza kubeba roho. Muziki unaweza kumuita Mungu au unaweza ukaita miungu. Muziki ni jambo la kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Unapopiga muziki kwenye nyumba yako, let's say unapiga muziki wa dunia au ujue umetoka wapi, ule muziki original yake ni wapi? Kama original yake ni kwa upande wa giza, maana yake unaita miungu na inakuja. Hata kama huo muziki hauna sauti, ila ni muziki. Pia kuna aina mbalimbali za malaika. Ukisoma Biblia, kuna makerubi, kuna matherafi. Matherafi unawakuta kwenye Mwanzo, Genesis chapter 6 from verse 1. Pale unawakuta matherafi. Wale ni malaika ambao wamekizunguka kiti cha enzi cha Mungu. Mungu amekaa, alafu baada ya Mungu wamezunguka matherafi. Kazi mojawapo ya matherafi ni kuimba. Ukisoma Genesis chapter 6 unaona wanaitana wakisema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Alianza malaika mmoja akamwangalia Mungu akasema mtakatifu, akawa anashangaa, akamuita na mwenzake, njoo uone. Naye akifika anasema mtakatifu. Wanaitana, wakasogea, wakatengeneza kwaya, wakaanza kuimba mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Matherafi kazi yao mojawapo wanalinda pale kiti cha enzi cha Mungu, lakini pia kazi nyingine ni malaika wa sifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema kwamba wana mabawa sita. Kwa mawili wanafunika nyuso zao, kwa mawili wanafunika miguu yao, kwa mawili wanapaa. Kwa nini wanafunika nyuso zao? Kwa sababu wanaficha nyuso zao, wanaficha nyuso zao, wanaficha nyuso zao ili kukwepa kutazama uso wa Mungu. Biblia inasema hakuna aliyemwona Mungu wakati wowote. Hakuna anayeweza akatazama uso wa Mungu akaishi. So wale malaika wana mabawa sita, yale mawili mengine kazi yake ni kujiprotect. Hawawezi kustahimili kucheki uso wa Mungu hivi. Unanielewa mtu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kuna malaika ambao wanaitwa makerubi. Lucifer alikuwa kwenye kundi la makerubi. Alikuwa ni malaika wa sifa na alipewa uwezo mkubwa sana wa kusifu. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, uimbaji Genesis yake ni mbinguni. Haleluya. Mwambie jirani yako umeelewa mpaka hapo? Ndani ya muziki kuna kusifu na ndani ya muziki kuna kuabudu. Haleluya. Kwa ile intro tu ya mwanzo, ninaamini mpaka saa hizi upo tayari kujifunza, si ndio eh? Si ndio eh? Ndani ya muziki kuna kusifu na ndani ya muziki kuna kuabudu. Nataka uelewe nini maana ya concept kusifu. Kusifu maana yake nini? Kusifu maana yake nini? Nataka nielezee maana ya neno kusifu na maana ya neno kuabudu. Okay. Nataka mnisaidie huku. Nini maana ya kusifu na nini maana ya kuabudu? Henry, I'm sorry sijakuandaa lakini tusaidie. Nipe tafsiri ya kusifu na tafsiri ya kuabudu. We are in the class, so we are discussing together. Welcome.
Kwa maana gani kusifu kwa Mungu?
Elezea kusifu maana yake nini na kuabudu maana yake nini?
Okay,
Naam, utarudi. Nani yuko tayari? Nini maana ya kusifu na nini maana ya kuabudu? Baraka, nimekushtukiza. Uswege.
Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri kwa my knowledge,
Voice up please.
kwa uelewa wangu kidogo, tunapozungumzia kusifu ni namna fulani hivi, ni hali ya moyoni kuonyesha sijui nini maana ya msamiati kwa Kiswahili sanifu, ku appreciate
Ndani.
kuonyesha kwamba watu hai au.
Hapo please.
Ni hali ya mtu kukubali vitu kama alivyosema kaka pale, siko mbali naye sana, lakini kuabudu ni hali ya kunyenyekea, yaani kunyenyekea mamlaka iliyopo juu.
Hallelujah. Okay. Unaweza kaongea tena?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ninavyoelewa kwa uelewa wangu mdogo pia kuabudu yani ni kushow respect kwa moyo wako wote
Kuabudu.
kwa Mungu. Yeah, yani unaonyesha heshima ya dhati kutoka moyoni kwa Mungu. Pia kwa kitu chochote, pia kuna watu wanaabudu sanamu, wanaonyesha heshima kwa kile kitu ambacho wanakiabudu. Kuna wengine wanaabudu watu. Ndio maana kwenye Bible kuna sehemu ambazo ukisoma wamesema, sikumbuki ni kitabu gani, amesema uasherati, sijui uzinzi na nini na nini, hiyo ni ibada ya sanamu. Ina maana worship pia inaunga, yani worship pia inakuwa ni ibada ambayo mtu anaifanya. Worship unaweza ukaifanya moyoni mwako, ukaifanya physically. Kwa mfano mtu akiendekeza maybe uzinzi, uasherati, sijui na vitu kama hivyo hapa, anakuwa anaviabudu vile vitu pale. Ina maana inakuwa ni ibada. Sijui nimeeleweka.
Yeah.
Pia tukija kwenye sifa, yani sifa ni kitu chochote. Kwa mfano mtu akiwa na mahusiano na mtu, ukiwa na mahusiano pengine labda boyfriend na girlfriend, lazima kuna kitu ambacho kitajengeka pale. Maybe a boy anaweza akamsifia yule pale girlfriend wake. Hiyo hapo naweza kusema ni sifa. Tukija kwa Mungu ni vivyo hivyo. Yaani sifa ni maana hiyo hiyo ya sifa, kumsifia Mungu.
Umeeleweka.
Ya, ukiingia kwenye Biblia kuna vipande vingi kwenye
Unaweza kaishia hapo? Asante. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Definition zote ziko sahihi na hii inanionyesha jinsi gani ambavyo kuna concept, amen. Lakini ningependa hii hapa iandikwe. Kusifu ni kueleza ukuu, uweza na matendo makuu ya Mungu. Kusifu ni kueleza ukuu, uweza wa Mungu na matendo makuu ya Mungu. Sasa mtaona itofautiana zile ambazo zimetajwa na kaka Uswege, dada pale na kaka Henry. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini definition ya mwalimu sasa inakubalika kuliko zote, si ndio? Kwa hiyo kusifu ni kueleza ukuu, kueleza uweza. Unaweza kuwa unasifu, unamsifu Mungu moja kwa moja mwenyewe, unamsifu Mungu, unamwambia Mungu mwenyewe, wewe ni mtakatifu, wewe ni mkuu, wewe unaweza. Amen. Lakini pia unaweza kuwa unamsifu Mungu kwa kuwaambia watu sifa za Mungu. Unanipata? Ninaweza nikawa namsifu kaka huyu, namuelezea you are handsome, mtanashati na nini, namuelezea, si ndio? Lakini pia ninaweza nikawa ninamsifu huyu kwa kumuelezea dada huyu sifa za huyu kaka. Haleluya. Kwa hiyo unaweza unamsifu Mungu jinsi alivyo, unamsifu Mungu moja kwa moja, lakini pia unaweza ukawa unamsifu Mungu kwa kuwaambia watu matendo makuu ya Mungu. Haleluya. Ndio maana kuna sehemu Daudi anasema nitaimba sifa zako katikati ya kusanyiko la watu. Maana Daudi akaenda kwenye kusanyiko, ataanza kuelezea matendo ya Mungu katikati ya watu. Mungu anapenda masifa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani vile usimame katikati ya watu, uende barabarani, uambie yeye ni mkuu, yeye ni mtakatifu, yeye anaweza. Oh, haleluya.
Amen.
Mtu mmoja akasema hivi, Mungu hana shida kama miungu itamheshimu. Yaani ikatambua nafasi yake, ile miungu ikasema wewe ni wa kwanza, sisi tunafuata, sisi tuko pembeni. Mungu hana shida. Shida inakuja ile miungu ikitaka kufanana na Mungu, lazima ivunje. Umenielewa? Bwana Yesu asifiwe. Yaani ile miungu ikitambua mipaka, Mungu ni Mungu, ni mtakatifu, hatutaki ugomvi naye, hana shida. Ila shida ile miungu ikianza kujimwambafai, lazima igonge. Na ndio maana vita vya miungu ni vikubwa sana, ni vikali sana, vya Mungu na miungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuabudu. Wengi watu wana concept. Kwa mfano mimi naweza nikaimba Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu. Wimbo namba 1. Namba 2. Haleluya, haleluya, haleluya Mungu. Namba 1 na namba 2. Ipi nimeabudu, ipi nimesifu? What? Namba 1 nimesifu. Namba 2 nime. Haya, sasa leo nataka niwageuze kidogo hapo. Naweza nikaimba namba 1 na nikawa nimeabudu. Watu wengi wanajua kuabudu ni nyimbo za taratibu. Haleluya. Unaweza ukaimba wimbo wa taratibu na usiabudu pia. Hivi kwa mfano mtu akisema niko salama, utasema ameabudu? Si wimbo wa taratibu. Utasema ameabudu. Na hii concept ndio unawafanya watu sometime wanasikiza vijimbo vya Kiingereza vile, unakuta yuko vya taratibu anazama, kumbe wimbo wa mapenzi dhima ila wimbo wa juu, utakuta yuko oh, anafanya hivi. Haleluya. Lakini pia kwenye kuabudu kinachomata ni content ya wimbo, sio style. Amen. Unaweza ukapiga rumba na ukaabudu, sebene na ukaabudu. Okay. Naomba hii definition iandikwe. Kuabudu hii itafanana na definition ya kaka Uswege. Ni kuheshimu, kuogopa, kunyenyekea kuliko pitiliza, ndio kuabudu. Number 1. Number 2, ni hali ya maisha ya mtu amwogopaye Mungu. Haleluya. Kwa kuabudu pia ni maisha. Unavyoishi kumwogopa Mungu unaabudu. Lakini pia kuabudu ni kumcha Mungu. Aya nyingine ningependa iandikwe kabisa. Hii hapa. Kuabudu ni kusifu kuliko pitiliza. Mtu akifanya vizuri anatakiwa asifiwe. Mwinjilisti wa USF Sauti akifanya vizuri na msifu. Nikimsifu nikipitiliza nime worship. Sawa eh? Tunataka tuappreciate watu wakifanya vizuri. Lakini sifa ambazo tunawapa watu lazima ziwe na mipaka. Zikipitiliza umeworship. Baba yako unamappreciate baba yako. My daddy bwana. Baba ndio kila kitu. Baba ana provide, unamkubali baba. Ukizidisha tu umemwabudu. Na ndipo ugomvi wa Mungu unapoanza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii madhabahu tunataka kuiheshimu. Tukiheshimu tukipitiliza tumeiabudu. Na hapo ndipo inapotokea ibada ya sanamu. Kwa kuabudu ni kusifu kuliko pitiliza. Halo? Halo? Unanielewa hapo? Haya, utakuja tu taratibu, utajaa, utajaa, utajaa. Haya, nataka hii pia iandikwe. Tukisifu inavyostahili, Mungu huwa anashuka kuchukua utukufu wake. Sasa akishuka tunakutana naye, then tunaanza kuabudu. Kwa hiyo kusifu ni process ya kuelekea kuabudu. Ninaweza nikasifu nisifikie kwenye kuabudu nikaishia kusifu. Aha, mmenielewa? Mmenielewa? Again, ngoja nisimame kwa hapa. Tukisifu inavyostahili, Mungu huwa anashuka kuchukua utukufu wake. Sasa akishuka tunakutana naye, then tunaanza kuabudu. Means that kusifu ni process ya kuelekea kwenye kuabudu. Remember, nimesema kusifu, kuabudu ni kusifu kuliko pitiliza. Kwa ukisifu usipopitiliza, usipoenda deep au usiposifu inavyostahili huwezi kuworship. Unaweza ukanipigia wimbo wa taratibu hapa lakini ukawa umesifu hujaabudu. Utajaa tu, subiri kwanza. Nyingine, uwepo wa Mungu usiposhuka huwezi kuabudu. Unakubali, unakataa? Anayebisha nyosha mkono juu. Kama unabisha nyosha mkono juu. Unaikubali, andika. Kuabudu ni mwitikio wa Mungu mahali. Si tunasifu. Ukisifu Mungu akiitika tunaabudu. Asipoitika huwezi ukaabudu. Ishara kama tunaabudu katika roho na kweli. Je, uwepo wa Mungu umeshuka? Ukiona uwepo wa Mungu haujashuka, hujaabudu. Huwezi ukaabudu without the presence of God. Kwa hiyo ukiona mmefanya sifa na kuabudu, uwepo wa Mungu haupo, hamjaabudu. Kuabudu ni lazima uwepo wa Mungu ujidhihirishe. Haleluya. Andika. Ni mwitikio wa roho ya mwanadamu kwa uwepo wa Mungu uliojidhihirisha. Kuabudu ni mwitikio wa roho ya mwanadamu kwa uwepo wa Mungu uliojidhihirisha. Au kuabudu ni makutano ya Mungu na mwanadamu. Au kuabudu ni response ya Mungu kwenye zile sifa ambazo mmezisifu. Ukiona umesifu ufili uwepo wa Mungu, hiyo sifa haijafika mbele za Mungu. Ishara kwamba Mungu amepokea ile sifa, uwepo wa Mungu unajidhihirisha. Ni kama vile zamani ambapo walikuwa wanatoa sadaka, wakishatoa, ishara kwamba sadaka imepokelewa, moto ulikuwa unashuka. Kwa hiyo tunaposifu, ishara ya kwamba Mungu amezipokea sifa ni uwepo. Uwepo tu ukishuka, akizipokea tu zile sifa, tunaanza kuabudu. What is matter? Ni Mungu kujidhihirisha. Haijalishi umeimba style ya namna gani, umeimba haraka haraka au umeimba taratibu. Kwa naweza nikaimba unaweza, Mungu akaitika, nimeabudu. Naweza nikaimba haleluya, Mungu asiitike, sijaabudu. Bwana Yesu asifiwe. What is matter? Ni Mungu kuitikia, Mungu kuaccept. Eneo la sifa, unajua tukisifu, kuna wakati mwingine unakuja hapa ibadani unaona kabisa kuabudu tunaanza. Tunaabudu kabisa, unaona kabisa hapa Mungu hayupo hapa. Mungu hayupo. Unajua uwepo wa Mungu ukishuka unahitaji mtu umwambie uwepo umeshuka, eh? Yaani inajulikana kabisa kwamba hapa uwepo wa Mungu hali ya wewe ina change. Uwepo wa Mungu ukishuka umwambie mtu nyanyua mikono juu. Nyanyua mikono juu. Yaani kuna muda mwingine watu wananena kwa lugha unajua ni mikwala, unawanenesha yani. Raba shanda, uwepo haupo. Yaani ni ile kukariri ile. Unawanenesha watu, nyanyua mikono juu, funika macho, omba omba, usinyamaze, usinyamaze. Lakini uwepo wa Mungu ukishuka umwambie mtu nyanyua mikono juu. Umwambie mtu piga magoti, umwambie mtu sujudu, utajikuta tu mtu ghafla analia mwenyewe, ghafla anatoa machozi. Uwepo wa Mungu unaposhuka, mwili wa kibinadamu huwa unashindwa kustahimili. Ndio maana sometimes unahisi mwili unaishiwa nguvu, unapiga magoti saa ngapi hata uelewi. Unajikuta umesujudu, umelala, umenyosha mikono juu, umelala hivi kifudifudi au umelala chali, unajisikia kupiga kelele. Lakini pia ishara kama uwepo wa Mungu umeshuka, si lazima kulia. Uwepo unaweza ukashuka na mtu akacheka, ukasikia kucheka, unafeel. Maana tulivyosifu, zile sifa zimefika mbele za Mungu, amezipokea. Mungu akaja, anapokuja tuna miti ndio tuna worship. Sasa mmenielewa? Haleluya. Haleluya. Kwa unaweza ukajielewa kusifu wengi wanasifu, kuabudu ni wachache. Kusifu wanasifu wengi, kufikia kuabudu ni wachache. Wengi wanaishia kwenye kusifu. Kusifu ni process ya kuelekea kwenye kuabudu. Sasa unaweza ukasifu na ukaishia kwenye kusifu. Muulize jina lako, umemwelewa mwalimu mpaka hapo? Haleluya. Naipenda concept hii. Kusifu ni kumtafuta Mungu. Kuabudu ni kumpata. Kusifu ni kumtafuta Mungu. Kuabudu ni kumpata. Sasa Wengi sana tunaishia kumtafuta na tumpate. Unapiga, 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 unaweza, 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 hujampata. Unabadilisha nyingine. Unapiga, unapiga, hujampata. Yaani mnajiabudisha, yaani mnamtafuta. Haleluya. Hivi unajua uwepo wa Mungu ukiwa haupo ibada inachosha. Lakini uwepo wa Mungu ukishuka utamani kuondoka. Mtu mmoja akasema sina haraka kuondoka mbele zako. Yaani ukishampata, ukamtafuta, ukimpata, hutacheki saa, hutashika simu kuangalia message imeingia. Huwezi kuondoka, utakaa hapo. Haleluya. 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 Sasa na Philip, sasa tumeelewa, tukijua vizuri hizi concept itakuwa rahisi kusifu inavyompendeza Mungu. Ukiona umeimba uwepo wa Mungu haujashuka, maana yake Mungu hajaridhika. Haleluya. Au kwa maneno mengine, maana yake Mungu hajaguswa. Mungu akiguswa huwa anaitikia, anashuka kwa spidi. Kwa hiyo ukiona umeshuka, umesifu, uwepo wa Mungu haujajidhihirisha, maana yake zile sifa hazijafika kwa Mungu, hajaridhika, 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 hajaridhika. Akiridhika anashuka kwa spidi. Haleluya. Haleluya. Ngoja niwe mpole hapa sasa. Nilikuwa nawatafuta muda ule umeme haupo. Haleluya. Mtu mmoja alikuwa anasema, alikuwa anafundisha watu wimbo. Anasema nimewafundisha. Sasa nikagundua kwenye ule wimbo kuna maneno tukiyaongea nguvu za Mungu zinashuka. Kwa hiyo unaweza kuwa unaimba wimbo kwenye ubeti wa tatu ndio Mungu anaguswa. Ndio hujawahi kuona unaimba wimbo ubeti fulani unasikia radha. Au unaimba wimbo kuna sentensi ukizisema unasikia radha, si ndio? Means that yale maneno ndio yanamgusa Mungu. Kwa yule bwana anasema nilipokuwa ninafundisha nikagundua kuna maneno tukiyaongea nguvu za Mungu zinashuka, watu wanadondoka. Anasema nikamwambia turudie huo ubeti. Turudie tena. Kadri tunavyorudia nguvu za Mungu zinashuka. Anasema baadaye nikajikuta mwenyewe miguu inaishiwa nguvu. Nikamwambia tukae, tuimbe tulikuwa tumekaa. Maana niliona mtumishi muda wote naenda chini na mimi. Kadri unavyomgusa Mungu anashuka, anashuka, anashuka. Unajua uwepo na viwango. Uwepo na viwango. Haleluya. Kuna ule uwepo unashangaa hata ule mhubiri mkubwa mwenye upako anaenda down na yeye. Yaani anakuta ingoma mwenyewe isichomoi. Yaani ule uwepo umezidi. Mungu anaweza akashuka akakaa pale getini. Mkimpendezesha akasogea mpaka hapa. Zaidi anakuja kabisa anakaa. Haleluya. That's why Bible inasema Mungu anaketi katikati ya sifa. Hapiti, anaketi, anakaa kwenye sifa. Hapo nilitaka tu kuelezea hizo concept kati ya kusifu na kuabudu.